Nimeona tetesi ambazo zinahusiana na vilabu vya Kariakoo kuhitaji saini ya bwana mdogo ambaye anacheza pale Tabora United, Najim. Ni moja kati ya viungo ambao wanacheza vizuri tu mpira, ni moja kati ya viungo ambao pengine tulichelewa kuwaona, lakini kwa msimu huu ameonyesha kitu ambacho ni mwendelezo na amekuwa kwenye wakati mzuri zaidi. Lakini tukitaja viungo ambao ni bora wazawa kwa sasa, nadhani na yeye anaweza akawa yumo kwenye kati ama kwenye orodha ya viungo bora wazawa kwa sasa hivi. Utawataja kina Yusuf Kagoma, utawataja kina Awesu Awesu, lakini pia huwezi ukamwacha bwana mdogo Najim Musa. Ukitazama pale kwa mfano Young Africans ambao nao nimeona tetesi kwamba wanahusishwa na bwana mdogo. Ukitazama Yanga sasa hivi ina Sheikh Hamisi ambaye yupo, lakini hauoni kama ana nafasi ya kucheza, licha ya ukweli kwamba yeye anamudu zaidi kucheza nafasi ya juu ambapo ndipo kuna ushindani zaidi wa namba. Mudathiri Yahya utakutana na kina Max hawa wanacheza pale pale, kina Azizi Pacome ni namba ambazo wanashindania, wakati mwingine kina Faridi Musa, na wote hao ni nafasi ambazo wanazimudu vizuri kuzicheza. Lakini ukitazama kwa upande wa Simba pale utakutana na wachezaji kadhaa ambao wanamudu kucheza kwenye hiyo nafasi. Utamwona Mzamiru Yasin, utamwona Sadio Kanute, utamwona Babakar. Nadhani kwa upande wa Simba bwana mdogo angeenda kupata nafasi nzuri zaidi ya kucheza, kwa sababu Simba pale eneo la viungo limezoeleka sana, yani halina mabadiliko zaidi kama ambavyo ilivyo kwa upande wa Yanga. Nimezungumza hivyo kwa sababu Yanga pamoja na kwamba Khalid Aucho ameshikilia dimba la kati, dimba la chini, lakini bado kuna wachezaji kama vile akina Mkude, akina Mauya, bado kuna Sure Boy na wote hao wamekuwa wakipata nafasi kwa zamu, hususan Mkude pamoja na Sure Boy. Sasa shida iliyopo kwa Yanga ni kwamba kikosi kimekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu zaidi, ndio maana unaona kuna wachezaji wengine ni wazuri wamekuja pale, lakini wanashindwa kuingia. Lakini kigumu kingine ni kwamba tayari Yanga wapo kwenye wakati mzuri wa kumsajili Yusuf Kagoma ambaye kwa taarifa nilizonazo ni kwamba yupo nje ya dimba sasa hivi. Nadhani ana muda mrefu hajaonekana na timu yake ya Singida, ni kwa sababu ambazo zinatajwa ni madai, na amekaa nje na anasubiria tu pengine mwishoni mwa msimu huu tukashuhudia kwa maana msimu unapokuja kuanza ataanza na kikosi cha Yanga. Yes, inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo ikatokea Yusuf Kagoma ameenda pale, huyu kidogo uwezo wake ni mkubwa na amekuwa kwenye mwendelezo kwa miaka sasa akionyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo nadhani kwa Simba bwana mdogo angeenda pale ingekuwa ni nafasi yake nzuri ya kwenda kuonesha kitu. Tazama sasa hivi kikosi ambacho kipo chini ya kocha Mgunda kimekuwa kikiamini zaidi vijana ambao wapo kwenye uwezo mzuri, akina Karabaka, akina nani, na ndicho ambacho kinaweza ikatokea pia kwa Najim Musa.